Donc je salue tout le monde pour leur présence. Voilà, donc nous recevons le Real de Bamako après donc avoir joué un match chez eux là-bas. Et ensuite, on va recevoir Monastir. L'équation, elle est simple. Si nous voudrons nous qualifier, nous devons prendre vraiment le maximum de points et pourquoi pas tous les points possibles ici lorsque on va jouer ces deux matchs ici, sachant que le dernier match contre Mazembe il va être très difficile. Donc nous sommes conscients que nous sommes dans l'obligation de faire le maximum. Faire le maximum, c'est gagner 6 points, à commencer par le match de demain. Il ne va pas être facile. Il faut toujours respecter l'adversaire. L'adversaire, ses résultats ne correspondent pas à ses vraies qualités. Il ne faut pas croire que ça va être facile, mais nous sommes bien préparés, concentrés, respectueux à l'adversaire, mais déterminés à gagner les 3 points de demain.
Habari za saizi jamani. Kesho tunacheza na timu ambayo tumetoka kucheza nao Real ya Bamako. Ni baada ya Real ya Bamako tutacheza pia na Monastir. Ni mechi ambazo ni ngumu, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu ili tufuzu. Inabidi tushinde mechi ya kesho na pia tushinde mechi ya Monastir, ili sababu mechi ya TP Mazembe ambayo itakuwa mechi ya mwisho ni mechi ngumu sana. Inabidi tuhakikishe tumepata pointi 6 katika hizo mechi mbili ambazo tutacheza hapa kwa kusubiri TP Mazembe ili twende kwa hatua ambayo inayofuatia. Ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini tumejiandaa, tuko vizuri, tutapambana hadi tupate matokeo ambayo ni mazuri.
Et voilà quoi, donc nous ferons avec les joueurs qui seront prêts, nous ferons vraiment, et nous avons beaucoup d'estime et de respect à tous nos joueurs qui peuvent, espérons-le, faire la différence demain.
Kwanza wachezaji wote hawajafurahia matokeo ambayo tumepata huko Mali, sababu hiyo mechi tungepata matokeo ingekuwa vizuri sana. Kuja kusawazishwa dakika za mwisho imewaumiza, na hiyo ndo sababu ya kuwafanya wachezaji wawe na morali ya juu ili hapa nyumbani wapate matokeo. Tunajua kama hiyo pointi moja ambayo tuliyopata kwa kusawazishwa dakika ya mwisho iliwaumiza wachezaji, ikaumiza staff, ikaumiza pia mashabiki, sababu muda ulikuwa umeenda. Ila kwa nyumbani tutajitahidi, wako tayari kupambana ili kupata matokeo mazuri. Lakini pia sio kama ni mechi rahisi, sababu hawa Real ya Bamako hawajaja kufanya utalii, wamekuja kucheza mpira. So ni mpira ambao utakuwa mgumu, lakini tutafanya kadri ya uwezo ili tupate matokeo mazuri. Mchezaji ambaye ana tatizo kidogo ni Morocco, tutaangalia mazoezi ya leo jioni kama ataendeleaje. Mwingine ambaye tunasikitika ni Shua Boy ambaye amempoteza mwanaye. Ni kweli tulifungwa, ni kweli nasikitisha kama tulifungwa magoli, tumefungwa magoli 4 kwenye mechi tuliocheza.
Je confirme.
Mechi tatu hizo tumefungwa magoli 4 na magoli yote yamefungwa ya design moja, magoli ya kona. Nawaza tatizo sio sana kabisa kusema kama ni vipimo vya wachezaji, hiyo sio sababu sana, isipokuwa hawako makini kwenye marking wakati unapopigwa kona, hawana hiyo seriousness, concentration inakuwa ni ndogo na communication pia inakuwa ndogo. So mimi kama kocha nimeumia na kitu kama na hicho, sababu hata kwenye video kabla ya mechi huwa tunaangalia, tunachambua vipi namna ya kusimama kwenye kona, namna ya kuongea, nani ammaki nani, tukaeje ili tusifungwe. Tumeifanyia kazi mazoezi iliyopita jana na leo, na bahati nzuri mchezaji yuko hapa mwenyewe anaona tunavyofanya na tunavyoongea kuhusu hiyo swali.
Sababu magoli yote manne ambayo tuliofungwa hakuna hata goli moja ambayo tulifungwa ya movement, isipokuwa tumefungwa magoli yote ya design moja. So ni tatizo, sio tatizo ambalo ni ya leo tu, ni tatizo ambayo ipo, tunafunga magoli ya design hii. Ni kutokana na nini? Sio sababu ya vipimo vya wachezaji, hapana. Ni ile kukosa concentration, communication na kutokuwa aggressive. Sababu beki unapoenda kukaba, unakaba kabisa, unajua kabisa huyu mtu hata nikikukosa mpira unaweza ukabaki. Tutafanyia kazi hicho kitu. Mimi kama kocha nimeumia sana kuhusu hilo swala, ila tunaifanyia kazi, tutajitahidi.
Swali moja la mwisho kama lipo. Asante Ibra Kama.
Kwa niaba ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Real Bamako, tunatamani kusikia kutoka kwenu. Karibu.
Nashukuru Mungu mpo salama na nimefika salama, na pia kwa niaba ya wachezaji wenzangu wote tupo vizuri, tuna morali na tupo kiakili, tupo vizuri, isipokuwa leo asubuhi tulipata taarifa mbaya kupitia mwenzetu hapo Salum Abubakar Sure Boy kufiwa na mwanawe, lakini ili kuweza kumfariji, kuweza kuwa naye pamoja kipindi hichi kigumu, ni lazima tushinde mechi yetu ya kesho kwa uwezo wa Mungu, ili kuweza kwenda naye vizuri katika kipindi chake hichi kigumu. Tuko vizuri kwa mpaka sasa hivi, nashukuru Mungu, tunasubiri time tuende kufanya kazi yetu. Labda kikubwa ni kuwa na utulivu na kujiamini tunapokuwa katika pichi na kujua labda nini tuna focus na nini tunataka katika mechi. Kikubwa natuambia tu haya ni mashindano na yanaweza kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo na utulivu katika mechi. Ni hivyo tu labda. Unajua kiupana zaidi kwenye swala la set piece au corner ni swala la wachezaji wote, sio mabeki tu wala sio mastriker. Ni swala la wachezaji wote kwa sababu tunakuja tunakuwa man to man, tunakuwa wengi. Kwa hiyo ni umakini na kuwa na man to man kuanzia mwanzo hadi mwisho wa tukio. Sio unakuwa man to man kwa mwanzo, mwisho anakuwa mtu anakukimbia. Kwa hiyo hili tumejipanga vizuri na tumeona hii changamoto imekuwa ni changamoto kipindi hichi hapa, tunahakikishia na tunaweza tumelifanyia kazi vizuri kwamba hatuweza kujirudia tena kwa sababu tumeelewa hii shida na walimu wamelifanyia kazi kwa ukubwa na bado tunaendelea kufocus nalo. Kama wachezaji basi hatujirudia tena kwa sababu tumeshaona shida inakuwa wapi, lakini sisi tumejipanga vizuri kwa hilo. Wananchi popote pale walipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tunaomba kesho support yao waje kwa wingi na tuamini, kwa sababu tuna ndio kweli wana deni na sisi, na sisi kama wachezaji tunalijua hilo. Kwa hiyo tutaenda pale kwa ajili ya ushindi tu, hakuna chingine, iwe bichi iwe bivu. Kesho ni ushindi kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Naitamani robo fainali.
Tunaitamani na pia hatutamani robo finali, tunatamani hatua ambayo inafuata, kwa sababu tunaamini tunaweza na tunaweza kweli. Kwa hiyo hilo ni jambo, ni swala la muda tu.